Wa Trend TV, Dimpo Sport pamoja na Clavo TV. Bwana, ni mjadala mwingine. Kama kawaida, sasa hivi bwana, tutakuwa tunajadili baadhi ya vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni. So leo bwana kuna jambo ambalo tumepita Instagram. Bwana, Instagram huko bwana kuna habari kama hizi, habari zote actually zinamhusu Diamond. So unajua kwamba Diamond amefanya kazi na msanii kutoka Rwanda.
Rwanda.
Huyu ni mshikaji wa Rwanda.
Ilikuwa pom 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 pom.
Inaitwa Pompom.
Yeah.
Wasanii wetu bwana wanakujaga na majina ya nyimbo, yani sijui anatoaga wapi.
Yeah, yani kama mizizi ya dawa.
Sasa goma linaitwa Pompom au vipi bwana? Sasa hii nyimbo bwana tokea ilipotoka, tunaona kwamba sasa hivi bwana hii nyimbo kwanza imefanya vizuri. Huyo jamaa anaitwa Bruce Melodie, ni nyimbo yake amemshirikisha Diamond. Umeona?
Yeah.
Lakini pia vile vile bwana, kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa, tunaambiwa kwamba bwana humu Diamond bwana amelipwa. Hii ni collab. Unajua bwana hizi features zinakuaga, kuna nyingine zinakuaga sio za bure.
Yes.
Of course.
Yeah.
Yeah, yani kuna features ambazo yani collaboration mtu anakupa, mtu anakufanyia, anataka umlipe. Lakini kuna wengine wanafanya collaboration bure. Sasa
Shikaji.
Yeah.
hii hapa hii bwana Diamond naona na huyu jamaa sio washikaji. Kwa hiyo kuna malipo. Sasa malipo tumeambiwa bwana ni takriban milioni 120.
Kwani nyinyi mimi sijashangaa.
Sasa
Kwani wewe kilichokushtua ni kitu gani?
nashangaa Dimpo anashtuka.
Unastuka, kipi kilichokushangaza?
Bwana, milioni 120 ni hela nyingi sana.
Kwa unataka kwa uwezo ambao yuko nao Diamond Platnumz, Simba Masimba DANGOTE ana uwezo wa kulipwa hiyo hela, ana hiyo.
Ni hela. Hata kama Diamond ni msanii mkubwa lakini milioni 120 ni hela nyingi sana boy.
Yani
Shilingi.
Unajua kwamba Diamond anafanyaga show analipwa mpaka alisha kulipwa milioni 700, bilioni 1.5 Nigeria.
Sasa unaona mimi binafsi, Diamond kulipwa hiyo hela kwa mimi naona kama bado hajamtendea haki. Kwa nini?
Kwa hapa hatuzungumzii show.
Subiri niongee, naomba niongee. Tuzungumzie show, naelewa.
Tunazungumzia collab.
Naelewa. Diamond amefanya kazi na Derulo.
Ndio.
Ngoma Saba.
Yeah.
Ni kati ya ngoma kali ambayo imesikilizwa duniani. Unaelewa?
Ndio.
Kabisa.
Ni ngoma kubwa.
Sana.
Na mimi naamini kwamba kwa hela ambayo amelipwa bwana Diamond, ni bado ni hela ya kawaida. Kwa sababu bwana Diamond, tuache masiara kibongo bongo, Diamond tunamchukulia kwa kawaida kwa sababu tunamuona.
Tumchukulii kawaida. Yaani mimi nasema ukweli kwamba Diamond ni msanii bora sana kwa kutokea.
Ni sahihi kabisa.
Kwa kama ni msanii bora kulipwa milioni hizo ambazo nyinyi mmezitaja hapo 120 ni jambo la kawaida kwa msanii kama Diamond Platnumz.
120. Sawa. Dimpo unasemaje? Diamond kalipwa milioni 120 kwenye nyimbo ya dakika, nyimbo ina dakika ngapi ile nyimbo? Nyimbo ina dakika kama 3. Na verse za Diamond pale ni kama dakika 1. Kwa hiyo jamaa ametia verse ya dakika 1 kachukua milioni 120. Dimpo unasemaje?
Aro, milioni 120 kikawaida tu kimaisha yetu sisi wa Tanzania ni hela kubwa. Haijalishi ni kwa nani, ni kwa Mo, ni kwa Bakhresa, ni kwa nani, milioni 120 ni kubwa. Kwa hiyo kwa msanii kama Bruce Melodie tunajua ashafanya hata ngoma na Harmonize Zanzibar ile.
Ndio. Zanzibar.
Lakini kulipo hiyo milioni kumpa Diamond milioni 120 hawezi, yani hela hiyo sidhani kama anayo. Sio kwamba anamdharau, anakuwa hela anaweza akawa anayo, lakini kumpa milioni 120 Diamond kwa ajili tu ya collab ni kitu ambacho hakiwezekani kiuhalisia tu, iko hivyo yani.
Sasa unajua kama Bruce Melodie ndio moja katika wasanii wakali kule kwao, yeye yumo. Huyu jamaa ana majiwagon, umeona? Ana mabentley, yani ana magari yale ya Kinyamwezi.
Alafu
Hela anayo.
Kuto
huyo ndo kaimba na Harmonize.
yeah.
Harmonize alimchukua kama msanii mkubwa huko kwao na kuja kuimba naye.
Yeah, kabisa.
Lakini pia yeye Diamond jamaa akatoka kuja akamchukua Diamond kama ni msanii mkubwa kuja kufanya naye kazi. Umeona ilivyo vice versa.
Vice versa.
Hiyo ni vice versa. Lakini pia
Diamond, yani unajua issue ya hela inakuja kama mtu umuhitaji. Kuna collab ambazo msanii hazihitaji.
Kabisa.
Hapo ndo anakupiga hela. Ushaelewa?
Yeah, of course.
Diamond hii collab alikuwa hahitaji. Diamond kwao huyu Diamond anatamba bila kufanya collab na mshikaji. Ushaelewa?
Okay.
Kwa sasa kutokana na kwamba huyu jamaa anamhitaji Diamond ili jamaa yeye aende kimataifa. Yes, sio kimataifa, at least Afrika nzima.
Afrika, okay.
Unaona, kwa sababu kimataifa angemtafuta Davido au wakina
Davido.
Ya, wakina Wizkid, ya, wakina Asake.
Akina Wizkid,
Wale ndo wanakupeleka sasa
Akina
Kabisa,
kimataifa.
Rema.
kabisa.
Diamond akupeleki kimataifa, but Diamond mwenyewe anatafuta soko la kimataifa. Tuseme ukweli.
Ni sahihi kabisa hapo, tupo sawa.
Umeona? Kwa huyu jamaa yeye alikuwa anataka soko la Afrika. Kwa hiyo kwa Afrika Diamond ni moto. Kwa akaona
Yeah, of course.
Kabisa.
kwamba huyu ni mtu ambaye mimi ataniboost, ndio maana amemtia hela. Umeona? Haya, sasa kwa hicho kiasi cha collab ya dakika moja tu, verse ya dakika moja tu kuchukua milioni 120, kuna video nyingine hapa bwana tumekutana nayo. Ningependa tuizungumzie pia.
Hii bwana inamuonyesha Mama Dangote bwana akiwa yuko kazini kwake bwana, anauza vijola vya 6500.
Hebu subiri kwanza. Mwanae kachukua milioni 120.
120.
Alafu mamake anauza vijola vya elfu
120.
Mama DANGOTE anauza vijola vya 6500.
sita mia tano.
Tandika hiyo.
Hii tandika hiyo.
Tandika.
Ukienda pale, ukienda na leo pale, ina leo pale, pale pale pale.
Wadau hapa wamekuja wameandika kwamba bwana da, bwana bi mkubwa keshaweka ustaa pembeni. Keshaweka ustaa wa mtoto wake pembeni, anapiga kazi zake.
Yeah, ukweli ni kwamba tukiacha na maisha ambayo ya ustaa, sasa kuna maisha ya kawaida. Pia nakumbuka kuna msanii, sio msanii, kuna star mmoja alisema kwamba anatamani kuishi maisha ya kistar, anatamani aishi maisha fulani hivi ambayo anaishi, yani akutane na kila mtu, apige story na kila mtu, apande daladala.
Anapanda daladala nini?
Unakumbuka hiyo? Huyo ni mtu ambaye star na hela. Pengine Diamond, Mama Diamond Platnumz anatamani hayo maisha.
Unajua siku zote ukishapata hela ukafanya mastarehe yote, unatamani upate privacy.
Unaona?
Yeah.
Yaani utoke uende zako beach, uvue viatu, ukae kwenye mchanga, miguu peku nini, uenjoy upepo. Kwa sababu hela si unayo. Lakini hiki tunachokiona hapa ni kwamba Mama DANGOTE hapa yuko kazini, ana struggle, anapiga pesa, yani anatafuta hela. Ili swala lina relate vipi? Unahisi kwamba ni sahihi kwamba mama wa star mkubwa kabisa hapa Tanzania kuuza vijola vya 6500?
Yani kwa upande wangu au kwa uhalisia, hichi ambacho anakifanya Mama Diamond au tunasema Mama DANGOTE hakipo sawa, kwa sababu mwanae ana hela za kutosha.
Dimpo, unasemaje?
Amenunua magari ya gharama kubwa, mwenyewe anajisifia, Yeye kwamba ana magari ya hela nyingi kuliko wasanii wote Tanzania.
Ndio. Bilioni 2.
Sawa.
Inakuwaje mama anauza vijola, yani vijola vya 6,600? Hii haiko sawa. Au inawezekana tu ni yeye mwenyewe anajinadi hizo hela hana. Maana
Hizo hela kusema na katika mtu kama Rolls Royce. Kingine alisema Diamond Platnumz fanya kazi. Lazima ufanye kazi.
Ndio.
Pengine mama yake ndo anaenda kufanya kazi apate hela.
Au ndo Januari mama.
Nimepata point kwamba ile unajua mada alitokana kwamba fanya kazi na nini, so mama yake anaonesha kwamba hata mama yangu mimi anafanya kazi ndo anapata hela.
Au sio? Mama DANGOTE ameamua aonyeshe mfano.
Aoneshe mfano, kuna hizo vijola.
Auze vijola vya 6,500, vya 7,000, vya Msomali.
Sasa kwa mimi hapa mimi ninavyoona bwana ni kwamba wanasemaga kwamba hela haitoshi. Bakhresa wajukuu zake wanaendesha maferrari na nini, anajenga misikiti, anafanya biashara ya billion of money.
Yeah.
Of course.
Lakini bado anatuzia askrimu za 500. Kwa hiyo maana yake hiyo 500 yako bado anaitaka.
Anataka.
Umeona?
Na huko kwenyewe ni mbali. Bakhresa anauza mpaka pipi ya 50. Hatujui hata faida yake ni shilingi ngapi.
Umeona?
Ukija ukitoa kuna hapo alipe kodi, alipe hiki, lakini bado anaendelea.
Umeona?
Kwa hiyo inawezekana labda mama pia anapambana kwa hali kama hiyo.
Kwa hiyo yani hela bwana bado, yani hela haitoshi, mama yuko kazini anakusanya.
Lakini sawa.
Yaani hawa bwana ni watu ambao hawana masiala na hela. Kwa kifupi.
Hamna, mimi na wazo, mimi na wazo jipya hapo.
Hawaliziki.
Hiyo kiki.
Inawezekana ikawa kiki vile vile.
Yeah, kwa sababu gani? Of course, hela kweli haitoshi jamani. Mama DANGOTE tunamuona. Kidogo hii go ujue.
Sawa.
Ni kweli,
Mbona sio mzee huyu binti kabisa.
So mzee, yani so mzee lakini pia so mdogo pia.
ni binti kutokana na hela.
Yaani Mama DANGOTE kiukweli umri haujaenda bado.
Bado. Lakini
Yaani sio mzee wa kusema tena miaka 58 bado.
sasa kwa msingi kwa wewe hapo bwana ndugu yangu unavyoona kwa hela ambazo kuna Diamond Platnumz kwenda mamake kwenda kuuza vijola vya 6500, hiyo ni kiki.
I make sense.
It makes sense, sio ni kiki.
Inaweza ikawa ni kiki. Mmoja nahisi hivyo kwamba inaweza ikawa ni kiki. Japokuwa sawa hela haitoshi, lakini huyu mama ana miundombinu mingi sana, anaweza kaka vijana mabinti hapo hata 6.
Sita.
Wakauza vijola mixer kukata viuno na vijola vikaenda.
Na vijola vikae.
Lakini pia
Yeye akatulia zake nyumbani au akafanya business nyingine, akaja jioni tu akapiga calculation za mahesabu, hakukuwa na haja yeye kufanya hivi. Kwa hiyo hii issue ya yeye kufanya hivi nayo kidogo tunaweza kweli tukahisi hii ni kiki, kwa sababu ukimwangalia vizuri ile video Mama DANGOTE anaonekana amevaa mic.
Umeona? So, umeona point na watu sasa kidogo uko serious unauza biashara umevaa mic.
Umeona bwana?
Au
Amevaa mic. Ina maana kwamba mtu anayemrekodi anachukua sauti vizuri clear kutoka kwa Mama DANGOTE kule alipokaa.
anachukua sauti vizuri.
Kwa hiyo hii ni content.
Hiyo ni content.
Kwa hiyo hii ni kiki. Mama DANGOTE amevaa mic, mama yetu tumekuona.
Na hii kama ataiona, astaki kutuaminisha kwamba yale vitu ambavyo alipokea Diamond Platnumz ndio yeye anafanyia kazi.
Lakini pia bwana,
Yaani hapa sisi tumejua hii ni kiki, ni content.
Lakini ukiachana na hivyo pia bwana, huyu mama inawezekana yeye mwenyewe ndo anauza hiyo mic tu ameivaa bahati mbaya.
Mama DANGOTE.
Na kutokana yeye ana jina, anajulikana kabisa mwanae ni mtu mkubwa, akiuza yeye watu wengi watakuja kununua, ndio maana amekaa pale mwenyewe anaviuza 6,500, 6,500.
Mike ya kazi gani?
Yaani kwa kifupi ni kwamba Mama DANGOTE alikuwa na uwezo wa kuposti tu. Ushaelewa? Yaani anaweza akaposti tu Instagram pap vijola 6500.
Pigeni namba hii mnaletewa, au njoeni sehemu fulani mnunue. Watu wakaenda kununua. Yeye hakuwa na haja ya kusimama hapo, jamani vijola hivi sijui nini, wadada wanakuja hapo 6,000 nipunguzie sijui nini.
500.
Hii bwana, alafu na mic kavaa. Hii ni content.
Ni content.
Kwa hiyo watu watulie.
Hata kina Esma si anaduka.
Ndio biashara, yani vijola ni biashara yao.
Biashara yao.
Esma anaduka. Kwani asingekataa kwenda kuuza kwa Esma dukani kwake?
Yaani ndio nakwambia ni vijola ni biashara ambayo uaga wao wanaifanya. Umeona eh? Kwa hiyo ila yeye kusema kwamba eti Mama Dangote amesimama hapa anauza.
Si kweli.
Hii content bwana.
Tunataka tukubaliane. Ni kiki?
Hii ni kiki.
Ni kiki?
Na mimi nimekubali ni kiki.
Ni content.
Bwana, hii ni kiki.
Na swala la Diamond kulipwa milioni 120.
Mimi kwa upande wangu tena Kwa dakika moja ya milioni 120.
Kwa verse moja tu kwenye nyimbo ya Pom Pom.
Hapana, si mkosei heshima Diamond wala simvunjii heshima yake Bruce Melody, lakini kwa hiyo hela hapana, hapana, hajalipwa hiyo hela.
Melody.
Kwani mimi bana, mimi kwa Diamond Platnumz mimi niko upande wake ndugu yangu bana. Wewe una haki ya kulipwa hiyo hela na una haki ya kulipwa zaidi ya hiyo hela.
Hapana, hapana.
Kila mtu anazungumzia kitu ambacho anakiona.
Verse hiyo.
Unaona bana? Pesa dakika moja kulipwa hivyo ni haramu.
moja.
Sasa hivi unajua kwamba Koffi
Olomide
anapotajaga vile majina yale Zodwa, Mkandla, sijui nini, Mama Samia, unaona
Ricardo Momo.
Ricardo Momo, Don Fumbo.
Mkubwa Fella.
Kwa kawaida Diamond pale anatelezaga kitonga, lakini kwa kawaida Koffi akikutaja unatoa dola 5,000. Milioni 11. Akikutaja tu kwenye nyimbo yake, hiyo ni biashara. Yaani Koffi akikutaja kwenye nyimbo yake, akakutaja tu labda pale Dimple Sport, dola 5,000.
Umelipa milioni. Yaani
Unaona? Kwani hizi hela hizi kwenye mziki ni hela za kawaida.
Hela za kawaida.
Umeona?
Ni hela za
Unaona hiyo Dimple? Yaani kulipwa milioni 120 ni dola 50,000. Umeona? Ni sasa ndio hiyo milioni 120. Kwa hiyo ni hivyo, ni kulipwa hizi hela hawa bwana hawa ni kawaida. Kwa hiyo hapa hatuwezi kushangaa. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa tukubali tu kwamba bwana Diamond amelipwa hii hela. Lakini kama wanabisha, tubishane kwenye comment. Tutasoma comment zote.
Ila kitu cha msingi wewe dili na mimi ndugu yangu. Mimi na yeye tunasema kwamba Diamond ana haki ya kulipwa hiyo hela kwa sababu ni msanii mkubwa sana. Kama Masava bwana anapigwa Marekani huko.
Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, tokee maoni yako pia katika comment section kuhusiana na hiyo mjadala. Clive anasema kwamba Diamond anastahili kulipwa milioni 120 kwa verse ya dakika moja. Mimi pia naunga mkono kwa sababu Diamond kulingana na quality na standard ambayo amefikia, lakini kwenye upande wa Madangote kufanya biashara ya kuuza vijola vya 6,500 tumekubaliana wote kwamba ile ni content. Lakini Dimple yeye anasema kwamba bwana kwenye milioni 120 hapo Diamond hawezi akalipwa hiyo hela.
Sio kweli.
Bwana subscribe bwana kwa ajili ya kupata update zaidi.